Rubaba TV.
Oya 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 oya.
Niaje niaje?
Ah, kama kawaida inakuwaje sasa?
Harakati ni gani?
Fresh.
Mishe fresh kabisa.
Ah, good.
Nanga mpela.
Naona unapitia pitia.
Ah, mwanangu kama kawaida yangu, si unajua?
Leo nini tena hii?
Da, mwanangu leo kuna sabato fulani walipita juzi kati hapa. Akawa ameniachia kadude aka mwanangu.
Ah, au unataka kufungua kanisa nini ndugu yangu?
Ah, wapi mwanangu?
Eh?
Ah, acha tu mwanangu. Yaani unajua nini?
Mhm.
Sijafanya kazi tangia asubuhi chali yangu.
Sawa sawa, shida nini sasa ndugu yangu?
Sawa ndugu zako mwanangu amechukua umeme tangia asubuhi yani. Yaani hapa nimeshafanya kila kitu, nimeshasoma kila kitu yani. Nimeshasoma yani du.
I say.
Yaani ndio hiki nilio nimebakiza tu ikabidi ni
Sasa inabidi nisomee umeme mimi tu msiteseke tena.
yaani mwanangu inabidi uwe TANESCO tu yani. Ah, acha tu. Vipi mwanangu ulifanikisha?
Ah, ndugu yangu ile issue bwana. Nimefanikisha. Nimefanikisha, nilionana na wale watu nini, nikabahatika kusaini, nikamalizana dokumenti zote fresh mwanangu.
Walikubali ile bei?
Walikubali, walikubali. Namshukuru Mungu walikubali. Si unajua tena mimi eh?
Ah, kweli?
Niliwapanga. Ya man.
Yule mzee mbishi mbishi ulimsokota akakubali.
Ah, yule tena ndio nilikuja kumalizana naye vizuri kabisa mwishoni.
Kwa hiyo document fresh kila kitu yale. Sasa ngoja jana nakupigia mwanangu kichizi, yani hata unipe mrejesho kimya.
Kila kitu fresh. Ah, mwanangu hebu achana kwanza na hiyo issue kwanza ndugu yangu.
Niache na huko ndio ya muhimu mwanangu.
Kwa sababu kwanza yule mzee jana isee, nimeumizana naye kichwa sana pale, nimezungushana naye ofisini, dili lenyewe namwambia ni shilingi milioni 10, mzee anadai milioni 5.
Ah.
Unaelewa jamaangu?
Yule mzee mimi namjua, nilikuambia yule mzee ndio mambo yake ya kiwazi.
Sasa licha bora hiyo sasa. Wakati natoka tu kwenye ofisi pale ndugu yangu,
Siniambia umeibiwa hela. Hebu acha mambo yako.
si bora hata ingekuwa hela sasa. Ingekuwa hela si ungenisaidia hata wewe kwenye simu faster.
Na ikawaje?
Ndugu yangu simu, nimeshikilia simu, natembea, kumbe kuna bodaboda wananifuata nyuma nini mwanangu, si wamekuwa ile simu.
Ah.
Parangana, fata huku, kimbizana, ikabidi nichukue, nimegalamika karibia 30,000 kufukuzia ile issue mwanangu.
Ah, hongera bana.
Sijawaona.
Yaani mwanangu mjini kitambo naibiwa hivyo, hongera bana.
Hongera tena ndugu yangu, na kati natakiwa unisaidie ili swala unitatulie ndugu yangu.
Nikusaidie nini hapo? Mimi labda cha kufanya hapo nikutengenezee cheti kwamba umegraduate ili wezi wakija tena wakiona na cheti. Ah, hawezi kuibia tena mwanangu.
Wewe naye ndo unazidi kunichanganya zaidi. Wife mwenyewe sasa hivi nimetoka nyumbani sielewi hata yuko wapi ndugu yangu.
No.
Si kaenda kudanga. Kwanza hilo swala naona kama vile ndugu yangu. Hebu nisaidie bwana.
Ah, mwanangu utafanya.
Ni swala kubwa, swala kubwa hilo. Wewe mwenyewe unaelewa madili yangu yote yako mule.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata zile vipi kwa hiyo zile document umeziacha wapi kwanza?
Dokumenti ninazo, ila pia zingine ndo zipo mule kwenye simu ndugu yangu kwa ajili ya ukamilisho.
Na.
Ina maana vitu vingine vimebaki kwenye kiswaswadu ndugu yangu. Sasa kiswaswadu nitakamilisha vipi mipango yote?
Na we. Sasa fanya kitu moja. Unayo email au ndio zile simu zako za mchongo? Ndio zile simu zako za kununua kwa mangi.
Email ninayo ndugu yangu, ipo humu kwenye kiswaswadu, nilisave vizuri kabisa umuhimu.
Email ipo. Nayo.
Eh.
Basi hiyo imeisha. Tuwasubiri.
Fanya hivyo ndugu yangu, nisaidie bwana, mimi nakuaminia.
Ngoja tumalize. Ngoja waje tumalize hiyo kazi basi.
Basi hamna shida jamaa.
Si ndio?
Ila ukifungua kanisa niwe wa kwanza muumini.
Ah. Hakuna kitu kinakera kwa sasa kama kupoteza smartphone yako. Naamini kama mtu ulishawahi kupoteza smartphone au ulishapoteza simu yako ya mkononi, unaelewa ninachokimaanisha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza sana. Sasa hivi tunafahamu kila kitu tunaweka ndani ya simu, kuanzia document, taarifa na kila kitu chote tunahifadhi ndani ya simu yetu. Lakini kwa watu wengi sasa simu imekuwa ni ofisi. Yaani mtu anapokosa simu hata dakika 2 au 3, basi kuna vitu vingi sana ambavyo anavikosa. Sasa nadhani wewe mtu ambaye umeshawahi kuibiwa simu au mtu ambaye hujawahi kuibiwa simu, usije ukaomba kuibiwa simu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza na kinarudisha nyuma sana. Lakini unafahamu kwamba kuna vitu ambavyo ukivifanya na wewe ukiibiwa simu yako, ndani ya dakika chache tu kuna uwezekano wa kuipata simu yako. Na endapo umefanya hivi vitu basi ndani ya dakika chache kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata simu yako. Kwa mfano, ngoja niwape story moja iliyonikuta mimi mwenyewe.
Juzi kati, na maana miezi miwili mitatu nyuma, nilipoteza hii simu ambayo unaiona hapa. Na hii simu niliibiwa, sio kwamba nilipoteza. Niliibiwa katika mazingira ambayo sifahamu kabisa aliyeniibia, na sikuwa na namna yoyote ile ambayo naweza nikajua taarifa ya mtu aliyeniibia, kuanzia sura, kuanzia jina, namba ya simu na kila kitu. Na nikafanya utaratibu kama unavyofahamu, nikafanya utaratibu wa kwenda katika mamlaka husika polisi, nikachukua RB kwa ajili ya kuweza kufuatilia. Lakini kama unavyofahamu sisi ni mahasla. Bila simu hakuna chochote ambacho kinafanyika. Na kama unavyofahamu taratibu za kipolisi huwa zinachukua muda. Kwa hiyo kwa muda ule mfupi ambao nilikuwa ni kama ilipita kama wiki moja hivi, siku tatu nne, nikaona nashindwa kabisa. Nikaona nifanye jambo. Nilichokifanya, nikaenda nikarenew line zangu kwenye ile simu ambayo nikaenda kurenew line ambazo zilikuwa kwenye ile simu yangu ambayo niliyoibiwa. Na baada ya kurenew zile line nikapata simu ndogo ambayo ndani ya siku hiyo hiyo nilikuwa na uwezo nilipata taarifa za line ambazo zinatumika kwenye simu yangu, na maana line iliyokuwa inatumika wakati ule na alivyobadilisha, kwa sababu alivyojua kwamba nimefahamu, nilimpigia, alivyojua nimefahamu akaamua kubadilisha tena, lakini nilipata tena namba hizo zingine. Na mwisho wa siku nilifuatilia kwa kutazama WhatsApp, nikapata na picha ya mtu ambaye aliyekuwa anaitumia ile namba. Na baada ya hapo nikazunguka katika maeneo ambayo niliibiwa ile simu na maeneo ambayo nilifahamu huyo mhusika aliyopo kuwepo. Na mwisho wa siku nikawa nimepata simu ndani ya siku hiyo hiyo moja. Sasa nataka kujua nilifanyeje na kipi ambacho kilinisaidia mimi kuweza kupata simu yangu kwa wakati. Tazama hii video, lakini subscribe na bofya alama kengele ili kuweza kujifunza zaidi.
Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya pale unaponunua simu yako, cha kwanza hakikisha unasajili na vitu vyako. Namaanisha kwamba kwenye email na vitu vingine vyote hakikisha umesajili, kwa sababu hii ni muhimu sana, inasaidia sana kuweza simu yako kuweza kuambatana na wewe. Ina maana taarifa zako na vitu vyako vyote unavisajili kwenye simu yako, kuanzia email na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao wana tabia hawasajili vitu vyao, ina maana akishanunua simu mpya anaishia tu kutumia kwa namna hiyo, lakini ni vyema kusajili, kama ni email, kama ni kila kitu, hakikisha simu iwe ya kwako, bila kusahau kuweka lock screen na vitu vingine. Sasa emfikiria mwizi amekuibia au umepoteza simu yako na mtu ameiokota, haina lock yoyote wala haina security yoyote ile, inakuwa rahisi kuweza kuiaccess simu yako na kuweza kuifanya anachokitaka mapema zaidi. Unapokuwa umelock simu yako inakuwa ngumu hata kwa mtu anapokuwa ameiba, inampa uzito fulani kuweza kuanza kuifuatilia, lakini immediate tu mtu akiipata simu yako haina lock yoyote, inakuwa rahisi kuweza kufanya chochote kile ambacho anaona ni sahihi kwa ajili ya kumweka salama au kwa ajili ya kufanya yeye aweze kuiendea kuitumia hiyo simu. Kitu cha pili ambacho watu wengi hawakifanyi na ni kitu muhimu sana sana sana, watu wengi wanaponunua simu hawakifanyi, ni kufanya update ya simu yako. Pale simu yako inapokuwa inakuomba update, kuupdate, hakikisha una update mara kwa mara, kwa sababu kuna security features nyingi sana ambazo zinakuwa updated kwenye simu yako, lakini kuna vitu ambavyo ni vingi ambavyo vinakuwa updated kwenye simu yako, huwezi ukaviona kwa namna tofauti. Tunafahamu watengeneza simu wanapokuwa wanatengeneza kila siku huwa wanafanya update kwa ajili ya kuifanya simu yako iwe reliable zaidi na kuweza kuendana na mazingira yanayobadilika. Kwa hiyo hakikisha una tabia ya kuupdate simu yako. Hicho ni kitu ambacho kilinisaidia sana mimi kuweza kupata simu yangu, kwa sababu mimi kila inaponiomba update lazima nifanye. Huwa sisubiri nikiomba update ni cancel, hapana. Mara nyingi huwa ninafanya. Kwa hiyo hata hiyo namna ya kuweza kumjua mwizi au kujua mtu aliyekuibia inakuwa rahisi sana pale unapokuwa umeupdate simu yako. Kuna features mbalimbali ambazo zinakuwa updated. Kwa mfano nikupe tu mfano, unapokuwa una tabia ya kuupdate simu yako, kuna kipindi hadi ile simu jina lake linapotea, inajiita jina lako. Sijui umenielewa mpaka hapo. Ni kwamba kwa mfano mimi natumia sijui Samsung gani, sikumbuki vizuri, lakini ukisoma hii device haitwi Samsung, inaitwa Iman's phone. Ni kwa sababu ninafanya update ya kila siku. Kwa hiyo simu inanitambua mimi, nafahamu kwamba hii simu inatumika na mtu huyu mwenye taarifa hizi. Na pengine inapokuwa inaingia kitu kipya au mtu anapokuwa anaweka taarifa mpya, inakuwa rahisi sana kwa simu hata yenyewe kumuomba vitu kadha wa kadha, kwa sababu inakuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kuitumia kwa urahisi. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Na kitu cha mwisho kingine ambacho kinaweza kukusaidia pia, unaweza uka install anti-theft application mbalimbali. Kuna application mbalimbali zinaweza kukusaidia kuweza kufanya utambuzi wa simu yako pale inapokuwa imepotea. Kwa mfano ukiingia kwenye simu za Samsung kuna Find My Phone au Find My Device. Hiyo ni moja kati ya application ambayo inasaidia sana. Kwa hiyo hakikisha pia una tabia ya kuinstall hizo anti-theft applications, lakini pia zifanye ziwe zinafanya kazi. Hiyo itakusaidia sana unapokuwa umepoteza simu, either kuilock kwa wakati, either kuilocate, I mean kuitrack sehemu ilipo au kupata taarifa ambazo zinaweza zikawa ni muhimu kwa kipindi ambacho unahitaji. Ni hicho tu ambacho nilitaka ni share experience na ni share utaalamu au uzoefu wa kitu ambacho kilinikuta mimi binafsi, na kwa namna moja au nyingine itakusaidia wewe pengine usije ukapata shida au tatizo kama ambalo nililolipitia mimi. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako aweze kupata updates na habari kadha wa kadha.